Naam, suala nyingine linasema ikiwa mtu alikuwa na wazazi wake wawili, mmoja wao akafariki na yeye mtoto akagundua mambo aliyokuwa akifanya kwa wazazi wake wawili aliofariki na aliyoko duniani si mazuri, akaamua kujirekebisha na kukaa na mzazi wake aliyebakia vizuri na kumtii na kutubia kwa Mwenyezi Mungu yale maovu aliyoyafanya kwa mzazi wake aliyefariki na aliyoko duniani. Je, Mwenyezi Mungu anampokelea toba yake, na hasa kwa mzazi aliyekwisha tangulia mbele ya haki? Jawabu ni kwamba bila shaka kuwaasi wazazi wawili na kutowatendea wema ni katika maasi makubwa ambayo yatampelekea mtu asipotubia toba ya kweli kuangamia milele katika moto wa Jahannam, katika adhabu ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atulinde na hayo. Bali hatoingia peponi mtu ambaye anawaasi wazazi wake wawili na akafariki hapa duniani bila ya kuwa ametubia kosa hilo kubwa. Lakini makosa makubwa hata yakiwa namna gani yana toba, ikiwa mtu atafata masharti ya toba. Na kosa mtu anapolifanya, basi kwanza anatakiwa ajute, kama anataka kutubia kweli ajute, na kama anavyosema mwenye suala amejuta akajirekebisha na akamwomba Mwenyezi Mungu msamaha. Hayo ndiyo masharti ya toba: ajute, aliache kosa lile na azimie kutokulirejea tena, na amuombe Mwenyezi Mungu maghfira na msamaha. Hayo ndiyo masharti ya toba, ikiwa maasi yale ni baina ya mja na Mwenyezi Mungu, na ikiwa ni baina ya mja na mja mwenziwe, basi vile vile kunaongezeka sharti ya tano, nayo ni kurudisha kile ambacho amekidhulumu kwa aliyemdhulumu au kumtaka radhi. Kwa hivyo yeye amemuomba radhi mzazi wake aliyobakia, ama yule ambaye ameshatangulia mbele ya haki, basi anachotakiwa afanye huyu mtoto ni kwamba atubu kwa Mwenyezi Mungu kama tulivyosema, toba ya kweli, kisha ajaribu kumfanyia wema huyo mzazi wake alikuwa ameshafariki. Na vipi atamfanyia wema baada ya kuwa ameshafariki? Awe anamuombea msamaha kwa Mwenyezi Mungu, anamuombea kwa Mwenyezi Mungu maghfira, kama anavyosema rabbi ighfirli waliwalidayya, na dua kama hizo. Kwa hivyo anamuombea msamaha ikiwa atamuona ni katika watu wema ambao dua ya msamaha inaweza ikamfaa, na vile vile ajitahidi kufanya mema yale ambayo thawabu zake zitarejea kwa mzazi wake. Kwa mfano kumtolea sadaka, vile vile anaweza kumhijia kama ana uwezo au kumfanyia umra. Vile vile pamoja na hayo anatakiwa afanye yale ambayo yatamfurahisha mzazi wake. Miongoni mwayo ni kuwafanyia wema jamaa zake walimhusu, kwa mfano ndugu zake, iwe yeye anawatembelea ami zake na kuwafanyia wema na ihsani, pamoja na shangazi zake, na vile vile waliokuwa wamemhusu wote kwa upande wa baba yake na vile vile kwa upande wa mama. Kwa hivyo hayo ndiyo ambayo akiyafanya bila shaka yatamfurahisha mzazi wake huko aliko, na pamoja na hayo kumwombea maghfira na kumfanyia sadaka mbalimbali na kumhijia na kumfanyia umra ikiwa na uwezo wa hayo. Vinginevyo amtolee sadaka kwa wingi na kumwombea msamaha na kufanyia wema jamaa zake walimhusu kwa upande wa baba na kwa upande wa mama. Akifanya hayo pamoja na toba yake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi anatarajiwa kwamba Mwenyezi Mungu atamsamehe na kumpokelea toba yake. Wallahu.